Wezi hawa bila aibu wanavunja kabati lenye simu mbele ya wateja na wafanyakazi katika duka la vifaa vya elektroniki lenye shughuli nyingi. Kabla ya kulibeba, walikuwa hawajajifunika na hawajali wala hawana wasiwasi wa kukamatwa. Ni mbinu ambayo mhalifu mmoja amesema inajulikana kama wizi wa kamikaze. Huu ni mfano mwingine. Wahalifu hawa wanaruka kaunta na kuiba vitu kadhaa kabla ya kutoka nje mbele ya macho ya kila mtu. Mfanyakazi huyu wa dukani alipigwa ngumi usoni na mwanamke kijana ambaye alifikiri alikuwa ameiba vifaa vya takribani paundi 75 katika duka lake.
For us has been the worst on record. More violence, more shop theft, more threats to my life. I don't want to die at work.
Wizi katika maduka umefikia rekodi ya juu ambapo imefikia zaidi ya milioni 20 mwaka jana. Hii ni kwa mujibu wa takwimu mpya, huku vurugu na unyanyasaji unaoambatana na wizi huo nao umepanda kwa asilimia 50. Umoja wa wauzaji wa rejareja Uingereza ambao unawakilisha maduka Uingereza umesema wizi umeshindwa kudhibitiwa na polisi na serikali inatakiwa kuchukua hatua zaidi. Serikali imesema inaweka sheria mpya maalum kwa ajili ya kushambulia wafanyakazi wa duka na kurejesha maelfu ya maafisa wa polisi mitaani.